Asante kwa kutizama SYTV kwa habari za siasa, burudani, michezo, kitaifa na kimataifa, maigizo na udaku. Tafadhali bonyeza neno subscribe kisha takuja alama ya kengele. Asante.
Sasa walao leo na naona vyombo viko hapo, wataeleza nani wamehudhuria kikao hiki kusudi wajue ushauri umetoka wapi. Mimi ningalipenda kusikia zaidi serikali yetu inajitambulisha kama serikali ya CCM, hasa kwa mawaziri. Ni serikali ya CCM inaongozwa na rais wetu, Rais Magufuli, lakini naye ni rais wa CCM na CCM iliyompa urais. Kwa hivi ya kusema mimi, ni serikali ya CCM itajenga hamasa ya kuhakikisha kwamba tunachaguliwa tena na tutaendelea kutawala.
Sasa mimi nikupongeze sana, leo umetuita na umetuambia ulichotuitia, jambo muhimu sana, sababu wewe kiongozi wetu tumekuchagua sote na tuna mategemeo makubwa kutoka kwako. Sasa baada ya maelezo hayo au dibaji hiyo, nami nikupongeze sana kwa kazi nzuri ambayo umeanza kuifanya toka umeshika urais. Wasemaji walionitangulia wamesema kwamba umejitahidi sana katika kupambana na rushwa, sababu mnajua sote rushwa ni adui wa haki. Pia umejitahidi sana katika kupambana na wizi wa mali za serikali ambao kwa kiasi fulani ulishamiri, tumeona. Lakini pia umejitahidi sana kurejesha discipline katika, yani nidhamu katika serikali yako. Na hili mimi labda niseme kwamba nalizungumzia kwa uhakika, kwa sababu mimi hupata nafasi siku nyingine nazungumza na watu wengine, na anasema kwamba sasa hivi nidhamu serikalini ipo kweli, kwamba barua siku hizi zinajibiwa, viongozi wa serikali wakitakiwa waitishe mikutano wanafika kwa wakati. Zile lugha za zamani zile kiburi kiburi kwamba serikali anajiona kwamba yeye ni mtawala, nasikia zimepungua sana siku hizi, wanajua namna kuzungumza vizuri na watu. Sasa serikali inatakiwa iwe hivyo.
Mimi napenda niwashukuru sana. Nawashukuru sana wazee wangu kwa kukubali kwenu kuja. Mimi naamini haya yote mliotoa, mliozungumza, mlivyotoa ushauri tumeyapokea, na ndiyo maana siwezi nikayajibu haya.